Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, Alhamisi njema kabisa hii hapa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2020. Karibu ni kusogezea magazeti yetu haya hapa pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida kila siku asubuhi mimi na mapema na kuna kuletea magazeti haya hapa ambaye yamejitokeza katika nchi ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida tunaanza na magazeti ya michezo na burudani, ndio yanakuwa yako juu hapa, basi yanakuwa ndio ya kwanza tunaanza nayo hayo mpenzi mtazamaji, na gazeti lenyewe basi ni Mwana Spoti ndio linakuwa limetawala hapo juu. Mpenzi mtazamaji, wenyewe wanatuambia vipi leo? Wanatuambia kwamba kishindo cha Emel Yanga. Pia anakuambia kwa mbinu hizi Kagere pamoja na Boko mtawakoma. Sven aja na mbinu za Pep, anakuambia Chama naye kuongeza mzuka, anakuambia mawakala mchwara wafyekwa, Ronaldo Sancho bahari habari ya mjini. Pia anakuambia Mkwasa anika mastaa ni wale waliogoma asema yote. Anasema the greatest yao ni kana Evander pamoja na Tyson. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia haina jinsi Harry Redknapp asema Harry Kane anaondoka. Sawa, basi twende tujiunge na magazeti ya Hard News, tukiachana na magazeti haya ya michezo, yani Mwana Spoti pamoja katika ukurasa wake wa mbele na wa nyuma. Tuingie katika gazeti hili la Nipashe, wenyewe wanatuambia sababu Tanzania kusitisha shughuli mipakani na Manga. Anakuambia Chadema yafungua milango rais Oktoba, watia nia ya kujitokeza hadi Juni 15, vyama vyaitwa kuunda ushirikiano. Ukurasa wa pili unaikuta hiyo habari, wanakuambia Magufuli, Dr. Shein, Bashiru, Mangula waleta. Anakuambia watatu walivyotiwa mbaroni mauaji ya dereva taxi huko Dar es Salaam. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia kocha Yanga avurugwa akiwa Ubelgiji, Simba Sport Club kutangazia ubingwa na Ngwanda. Sven ageukia utimamu wa mwili, asema siku 10 zilizobaki zinatosha nyota wake kuanza. Gazeti la Mtanzania wanakuambia ushirikiano wa vyama 2020 upinzani wafunguka, kama unavyoona hapo kila kiongozi wa chama hao ni Sakaya, huyu ni Mbatia, huyu ni Ado pamoja na Mnyika. Wanakuambia vyuo vyapewa siku 3 kulipa wanafunzi fedha za kujikimu. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Rais apanga kurudi kwenye muziki, vigezo mapro kucheza kikosi cha Yanga yaanikwa. Anakwambia Jeshi Stars kuanza tizi. Gazeti la Uhuru anakwambia Dr. Shein aweka udongo ujenzi Ikulu ndogo kujikinga na corona, epuka mikusanyiko isiyo na lazima. Rungu la washukia wakopeshaji wezi, anakwambia ni baada ya TAKUKURU kuanza na operation kali iliyomnasa mmoja wa watuhumiwa anayedaiwa kukopesha watu kwa riba hadi 100% ili kufilisi nyumba pamoja na viwanja. Msako kuwanasa pia wakopeshaji holela wanaobeba sahani za wajasiriamali walio kwenye vikundi vyao zikiwamo runinga, masofa, wanaobeba thamani, samani sio sahani, ni samani, pamoja na runinga, masofa, mafriji, sufuria pamoja na magodoro na vitanda. Upigaji wa wakopeshaji kandamizi mitaani. Anakwambia kesi kupinga ubunge wa Mwembe yatupuliwa mbali kabisa, ni ile iliyoshtakiwa na Spika Ndugai kwa kumtambua mbunge huyo wa Ndanda. Ukurasa wa nyuma anakwambia Ronaldo hataondoka Juventus, anakwambia Yanga yajilipua kombe la FA. Haya, hapa nakwambia Tshabalala atangaza sherehe huko Msimbazi. Somia wa Mona Lisa atabiriwa makubwa. Mtoto mwigizaji wa Mona Lisa ameingia katika muziki.
Haya, wanakwambia Habari Leo, wanakwambia Marekani yaipatia Tanzania bilioni 7.8 kukabili corona. Daftari la kudumu la wapiga kura anakwambia hadharani mara ya mwisho Juni 17. TAKUKURU yashikilia vigogo wanne huko NEMC. Anakwambia Magufuli Shein wateta kuelekea uchaguzi mkuu. Serikali ya vibana vyuo mikopo ya wanafunzi. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia mtoto wa Mona Lisa ana kipaji cha muziki. Ukurasa wa 21, Mayweather kugharamia mazishi ya Floyd. Yanga hii kiboko, anakwambia mbioni kumsajili Mwamnyeto. Hapa anakwambia Simba kuwapa raha mashabiki. Gazeti la Mwananchi wanakwambia kinyang'anyiro cha urais Zanzibar cha muibua Amani Abeid Karume. Papa Francis ubaguzi wa rangi haukubariki. Anakwambia Chadema wafungua pazia Lissu kujitosa urais, pia yafungua milango ya ushirikiano na vyama vingine. Maalim Seif akubali kiaina. Hapo anakwambia kashfa ya Esco ilivyomtesa aliyekuwa waziri wa fedha. Mwakinyo aanika mipango yake kimataifa. Maofisa wanne wa NEMC washikiliwa na TAKUKURU. Hapa nakwambia madereva Tanzania waliopimwa korona kuzuiwa mpaka wa Kenya, ukurasa wa 3. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Mwakinyo aanika mipango kimataifa. Kocha wa Yanga kutua kesho kutwa. Anakwambia ni 6 tu wanaotambuliwa TFF kusimamia wachezaji. Gazeti la Majira wanakwambia mahakama yamtia matatani mfanyabiashara jijini Dar es Salaam. Hapa anakwambia TAKUKURU ya onya uchaguzi mkuu CWT. Anakwambia kumekucha huko Chadema, yapuliza kipenga kwa wanaotaka kuwania urais kupitia chama hicho kuanza kuchukua fomu, yakaribisha vyama vinavyotaka kushiriki kwenye uchaguzi. Dr. Magufuli, Dr. Shein Mangula, Dr. Bashiru wateta Chamwino. Hapa nakwambia mahakama kuu yatupa kesi dhidi ya spika pamoja na Mwambe. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Simba waungana na klabu Ulaya kupinga ubaguzi. Anakwambia Thabalala ahidi furaha chama atajwa kutua Juni 8. Haya, katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Simba waungana na klabu Ulaya kupinga ubaguzi. Thabalala ahidi furaha chama atajwa kutua Juni 8. TAKUKURU wabaini matumizi mabaya ya fedha huko AFCON. Aha. Sawa, katika gazeti la Tanzania Daima wanakwambia sifa wadakwa sita wadakwa kwa kuchenjua madini nyumbani. ACT Wazalendo wapongeza uamuzi wa Chadema, hatujawahi kushindwa. Anakwambia mahakama yatupa kesi dhidi ya Ndugai. Hapa anakwambia Chadema yaanza safari Ikulu, wapuliza kipwenga cha urais Mbowe Lissu waibua mjadala. Profesa Ndalichako avibana vyuo vikuu nchini. Anakwambia mfanyabiashara alipishwa faini ya milioni 5. Watatu mbaroni kwa tuhuma za kumuua dereva wa Uber. Hapa anakwambia JPM Shein Mangula Bashiru wateta faraga, rushwa ndani ya CCM, vikao vya mchujo vya beba ajenda. Wanakwambia TAKUKURU ya tinga NEMC ya sepa na vigogo wanne. Katika ukurasa wa nyuma hapa wanakwambia mechi 5 za majonzi za machozi, jasho na damu, Simba huko. Anakwambia hatujawahi kushindwa, ni kauli ya GSM, Yanga yaitikisa Simba. Hapo anakwambia TAKUKURU yatua wizarani upigaji fedha za JPM. Haya magazeti mpenzi mtazamaji, yote nilikuwa nimekuandalia leo hii siku ya Alhamisi tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi ila nikukumbushe tu neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia hapo katika screen yako kwa chini upande wa kulia, hicho kitufe chekundu hicho hapo, basi kibonyeze tu hicho hapo, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unapokea magazeti haya hapa asubuhi na mapema kila siku hapa hapa. Unakuwa unapata magazeti haya hapa kiundani taratibu kabisa. Mimi nakuletea tu vichwa vya habari, basi baadaye ukipata muda basi unaweza ukaenda mwenyewe ukajichukulia gazeti lako. Kama umependa gazeti hili la Uhuru, wanakuambia lungu la washukia wakopeshaji wezi, basi kwa ndani huko unaweza kukutana na habari nyingi sana moto moto.
Za siasa kama hapo wanavyokuambia upinzani wafunguka. Hii ni Mtanzania, unaweza kukutana na hizo habari ndani. Vyuo vyapewa siku 3 kulipa wanafunzi fedha za kujikimu. Katika gazeti la Mtanzania hili unaweza kuikuta kwa ndani kabisa. Nipashe wao na wao wanakuambia hivyo, Chadema yafungua milango ya urais Oktoba. Watia nia kujitokeza hadi Juni 5. Vyama vyaitwa kuunda ushirikiano. Haya hapa ndo magazeti mpenzi mtazamaji. Asante sana, tukutane kesho.